Exclusive na Mr. Mwanya akafunguka nayoeleza, lakini pia na Feimomo. Hebu niambie Baba Angela, kwa sababu wewe ndo wa kwanza kukuhoji na siku moja ukampigia simu Mr. Mwanya akushika. Leo nakuuliza wewe Baba Angela, haya yote mpaka mnavunjana vioo, vurugu kama hizi, maneno machafu mitandaoni mnapeana, kwani shida ni nini?
Watu wanasema shida Feimomo, sio shida mwanamke bro. Mimi sigombani kwa sababu ya mwanamke bla zangu, ushaelewa? Mimi nsamu blaza, mimi siwezi nikagombana na eti mwanamke eti Fei. Kwanza huyo demu mwenyewe sitaki hata kumtaja, ushaelewa? Siwezi kugombana kisa mwanamke hata siku kwa sababu ni ushamba bro.
Moja.
Mimi nifanye vyote kwa sababu ya mwanamke wa nini sasa bla zangu? Wakati mwanangu pisi zipo kibao bro, zimenyooka, sema ndio hivyo. Sometime moja mwanangu tuna yani kawaida kupata. Kwa hiyo siwezi kugombana kwa sababu ya demu. Bro, ni upuuzi. Mr. Mwanya, beef letu mimi na Mr. Mwanya lilianza, ushaelewa? Kwamba alikuwa amenicommentia mimi vibao, ushaelewa? Ile comment mimi nikaichukua.
Na alicomment akasemaje?
Akasema sijui nimepiga jimu, sijui nimeota maziwa, sijui mazuri, sijui nini. Sio uliona hata kuna ile alichukua ya AI akaniweka maziwa. Ndio bifu lilianzia pale. Hii ya kuja sijui Feimomo, sijui kuja kudate sijui na yeye na Feimomo. Ni watu tu wameikuta mbele afu wakaitengeneza.
Okay.
Ina maana sio moment ambayo sisi tulikuwepo, sisi tulikuwa na ugomvi. Lakini alimchukua Feimomo kwa ajili ya kuendelea kugombana na mimi, kwa ajili ya kuendelea kunitaja taja ni kama kashfa. Kwa sababu alipata sifa ya zile comment wanavyo comment, dai comeback umempiga kali, umempiga comeback kali, akapata sifa.
Okay. Wewe kwani Feimomo unamuonaje kwa upande wako?
Ano, usimuongelee bro. Kwani hauna swali jingine la kuuliza bro zangu mpaka tuanze kumuongelea mtu ambaye yuko kwenye moment?
Amna, kwa sababu Feimomo anatajwa sana kwenye hii issue Baba Angela.
Achana naye,
Na wewe ni mtu mkubwa, unaheshimika.
anatajwa kwa sababu maarufu bro. Sasa ukiona mimi amani niulize issues zinazonihusu mimi, useme issues za wanawake, nitaonekana kama mwanangu tunagombana kwa sababu ya mwanamke na kitu cha ushamba sana kibongo bongo bro.
Kwa ni kwamba wewe dhumuni lako ni kumuonesha kwamba wewe ni nani, sio?
Yeah, kumuonyesha tu kwamba mimi ni nani. Afu pia unajua mwanaume mwanangu kuja mitandaoni kuanza kulalamika, da umeona alichonifanyia sijui kwenye gari sijui na nini, sometimes inakuwa kama ushamba, ushaelewa? Umeelewa? Inakuwa kama ushamba kwa kulalamika mitandaoni kwamba angalia gari ilivyopasuka sijui nini. Wewe sema chanzo nini? Issue nini? Ulifanya nini mpaka huyu amekuja kupasua gari, amefanya nini? Amwambie aseme. Mtafute Mr. Mwanya, mwambie kabisa ilikuwaje mpaka mmeleteana bifu mtandaoni afu ikaonekana kama ile bifu kama mnakaa sawa afu tena mkaja kugombana, muulize.
Okay. Kwa unaniambia sasa nimuulize, umeniruhusu kabisa.
Muulize Mr. Mwanya alifanya nini mpaka mimi kwenda kupasua ile gari. Muulize, mbona simple tu mzee anajibu.
Kwani alifanya nini? Alifanya nini?
Ndio kitu sitaki kukiongea, yeye ndio aongee kafanya nini bro. Kwa sababu mimi juzi niliona ameleta dharau sana, nikasema sababu mtoto leo huyu leo nalala nje sababu yake.
Lakini Baba Angela, najui, ngoja nikwambie kitu.